Tunaanza na taarifa kuhusu Sauti ya Amerika inaungana na jumuiya ya kimataifa kuelezea wasiwasi wake kuhusu kuzorota kwa usalama wa waandishi wa habari kufuatia ripoti za kuuliwa kwa mwandishi wa habari wa Saudi Arabia ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul, Uturuki wiki iliyopita. Mkurugenzi mkuu wa Sauti ya Amerika Amanda Bennett ametoa taarifa ikieleza kwamba ikiwa ripoti za mauaji ya Jamal Kashogi ni kweli, basi hali hiyo inaleta tishio jipya kwa waandishi wote duniani. Tusikilize taarifa ya Abdu Shakur Abod.
At 14, I was a political prisoner with my parents.
For the Iranians to stop their support
Katika taarifa yake, Bi Bennett amesema idara ya matangazo ya kimataifa ya Marekani USAGM inaamini uhuru wa vyombo vya habari ni nyeti kabisa kwa ajili ya demokrasia na utawala bora, na ni lazima kwa waandishi wa habari kuruhusiwa kufanya kazi zao bila ya kitisho, kubughudhiwa au mambo mabaya zaidi.
We've covered, how many different countries we've had, how important we've been to places in the world that can't get objective news.
Very much.
Taarifa imetolewa wakati Rais Donald Trump amesema kuna timu ya wapelelezi wa Marekani huko Uturuki na wanafuatilia kwa karibu tukio hilo, lakini amesema hako tayari bado kuchukua hatua za vikwazo dhidi ya Saudi Arabia.
Yeah, we are. We're demanding everything. We have to see what happens. A lot of work's being done on that, and we're going to have to see what happens.
Inabidi kuangalia kile kitakachotokea.
I don't like stopping massive amounts of money that's being poured into our country.
Kuna kazi nyingi zinafanywa kuhusu swala hilo. Mimi sipendele kusitisha idadi kubwa ya fedha inayoingia nchini mwetu, maana ninafahamu wanazungumzia aina mbalimbali ya vikwazo, lakini hawa wanatumia dola bilioni 110 kununua vifaa vyetu vya kijeshi.
And I know they're talking about different kinds of sanctions, but they're spending $110 billion on military equipment and on things that create jobs, that job.
Baadhi ya wanasiasa na wachambuzi wanakosoa msimamo wa Trump kwamba anaweka mbele fedha kuliko kulinda maslahi ya msingi ya maadili ya Marekani. Kishinikizo cha kimataifa kinaongezeka dhidi ya mshirika mkuu wa Marekani, Saudi Arabia, kuhusu kutoweka kwa Kashogi, mkosoaji mkuu wa mwanamrithi wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed Salman.
Friends to stress support for reform, regime change.
Hapo jana gazeti la Washington Post, ambako mwandishi huyo alikuwa anafanya kazi baada ya kukimbia kutoka Saudi Arabia, inaripoti kwamba maafisa wa Uturuki na Marekani wamewaeleza kwamba serikali ya Ankara ina sauti na picha za video zinazodhihirisha kuwa Kashogi aliuliwa ndani ya ubalozi mdogo mjini Istanbul. Maafisa hawa wanasema kuwa sauti na picha hizo za video zinaonyesha kwamba Kashogi alikamatwa Oktoba 2 baada ya kuingia ndani ya ofisi, akateswa, halafu kuuliwa na kukatwakatwa. Kuna hali ya usikitifu mkubwa ndani ya chumba cha habari cha Washington Post. Saudi Arabia hadi hivi sasa inakanusha tuhuma hizo na kueleza kwamba inamtafuta mwandishi huyo. Rais Trump amesema ameshazungumza na viongozi wa juu wa serikali ya Saudi Arabia juu ya swala hilo.
From Boeing. We don't have to buy it from Lockheed. We don't have to buy it from Raytheon and all these great companies.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
We'll buy it from Russia. We'll buy it from China.